Ndugu watazamaji wa Ufunguo TV, tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Asifiwe Celestin, niko mbele yenu na jinsi mnavyoviona siko peke yangu, niko na mwaliko wa siku leo. Nitampatia nafasi apate kujitambulisha yeye kwa jina lake na tutamuuliza hasa mengi hasa katika siku ya leo. Karibu ndugu yangu.
Naam, asante sana. Na mimi kwa jina ninaitwa Magazini Lwaboshi na ninafurahi kuwa pamoja nawe kwa siku ya leo.
Ndio. Wow, asante sana na ujisikie huru ndugu yangu katika studio za Ufunguo TV, hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Asante sana. Na niko na swali kadhaa wa kadhaa ambazo nitakazo kuuliza katika siku ya leo, kwa sababu nimeona kuna afishi ambayo ilipitikana katika mitandao ya kijamii ambayo niliangalia angalia nikaona kasema wow, ifo niingie zaidi hasa katika hii afishi, na wameniambia kwamba wewe hasa unaweza niongelea zaidi hasa katika hiyo afishi hasa zaidi, na sijui wewe unaweza kuongelea nini kuhusu hiyo bango ambalo nililoliona katika mitandao ya kijamii ndugu yangu.
Naam, bango lenyewe lilikuwa likihusu ni semina ya vijana ambayo imeandaliwa na vijana wa kanisa la Eglise Internationale Reformée de l'Unité de Saint-Esprit.
Mm. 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 Mm.
Donc ni semina ya vijana ambayo imeandaliwa kuhusu vijana.
Ah, wow. Inaongelea kuhusu vijana. Sasa na vijana tunaongelea nini hasa sasa? Nini sujet na subject ya hiyo siku?
Somo la siku hiyo linasema jinsi ya kufanya maamuzi sahihi kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Mm. Mm. Ah, wow, vizuri sana kabisa. Hapo patamu sana na ni pazuri. Sasa je, mumeona kuna tatizo kubwa ambayo linazidi kuendelea katika maisha ya ndoa ili mpate kuleta hiyo somo, ama ni kwa nini hasa? Lengo ni nini hasa zaidi?
Lengo la kuleta somo hilo kwanza kwa vijana ni kwa sababu linaongelea wale ambao wanajitayarisha kuingia katika ndoa na pia wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa.
Mm. Mm.
Na limeongelea vijana ni kwa sababu vijana watakapoingia kwenye ndoa kabla waweze kujua ni jinsi gani wataishi maisha bora katika ndoa yao.
Mm. Mm.
Lakini pia tumeona ya kwamba familia ndo chanzo kikuu cha maendeleo ya societe na pia kanisa, na hivyo ni vizuri kutengeneza familia kabla ya kuunda familia.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ah, wow, vizuri sana kabisa, na naamini kwamba itakuwa ni somo kubwa nzuri ambayo litakayobadilisha watu hasa. Na kwa nini mumeanda naweza sema je, hiyo somo limevize wa vijana tu ama watu wote wanaalikiwa, hata wale ambao wako deja katika ndoa naweza sema vile, na wenyewe wanakaribishwa ama ni aje?
Limeandaliwa hasa kwa vijana, hasa wale ambao hawajaoa.
Mm. Mm.
Kwa wale ambao wameshaoa haliwahusu zaidi, linahusu zaidi wale ambao hawajaingia kwenye ndoa.
Hawana. Mm. Ah, okay. Na ni vijana wa miaka ngapi? Sijui ni vijana wote wanakaribishwa ama kuna miaka ambayo ni lazima kwanza uwe nao ili upate kuja kuasiste katika hiyo semina?
Tunaweza tukasema ni miaka kuanzia 12, lakini sana ni katika miaka ambayo mtu ameshakuwa na uwezo wa kujitambua na kutambua mambo mema na mabaya tuseme.
Mm. Mm. Oh, okay. Okay, donc sababu unajua ndugu yangu, dunia sasa inaisha kuwa evolue sana, na kuna mtoto ambaye anaweza kuwa iko na miaka 10 wala 11, unakutana ashajua mambo mengi sana, na akiongea hivi anaongea iko na hekima. Est-ce que vraiment mnaweza mka préciser vraiment nani age, miaka ambayo mnatakia, okay, wa miaka fulani ndo inatakiwa kabisa aje? Ni miaka 12 tu ama?
Ni kwa sababu hakutakuwa katazo lolote kwa mtu ambaye anajisikia kuja katika semina hiyo, ikiwa anajisikia kwamba ni kijana ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi, hakuna ambaye atamkataza kuingia.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo yeyote ambaye atajisikia, ikiwa ni kijana ambaye hakusukumwa ila amejisikia kuja, anaweza akaja hata kama ameshakuwa na miaka 10, ikiwa ana uwezo wa kutambua mambo, anaweza akaja.
Mm. Kabisa. Mm. Ah, vizuri sana kabisa, na naamini ya kwamba watazamaji wa Funguo TV wanazidi kusikia hiyo wito wala waliko ambao ndugu Magazini ambaye anazidi kutuletea wala kutualika sasa zaidi. Sasa ndugu yangu Labosh, na nitaka kujua semina itaongozwa na nani wala ni nani ambaye atakayefundishwa katika siku ya leo, kufundisha katika siku ya leo, katika siku hiyo Jumapili, Jumamosi.
Mwalimu ambaye atafundisha katika siku hiyo ya Jumamosi anaitwa Israeli Mutabesha, ni mchungaji ambaye anatokea katika kanisa la huko Sherbrooke katika mji wa Québec.
Ah, wow, vizuri sana kabisa. Na sijui unaweza ukamuongelea kwa ufupi wala timu mwenyewe wake kumshuhudia kwa ule mtu ambaye asimjua. Gisi najua tuko katika dunia ambayo watu wengi hawaamini tena watumishi wa Mungu, kwa sababu hauwezi kusikia kila anayekuja kukuhubiria, inabidi kwanza umjue sasa vizuri vizuri, hasa kwa undani kwa maisha yake ya kiroho ni aje. Sasa sijui kama wewe uko na ile ushuhuda fulani ambao unaweza ukatemwanyie kwa ndugu zetu watazamaji wa Ufunguo TV.
Naam, Israeli Mutabesha ni mchungaji ambaye ninamfahamu kutokea kambi letu la Nyarugusu huko Tanzania. Ni mchungaji ambaye kwanza huwa anawahimiza Wakristo ili kuweza kufata njia na kanuni za Kikristo, na pia ni mchungaji ambaye anapenda sana kazi ya Mungu. Na kwa kukumbusha kidogo ni kwamba baba yangu ambaye amenizaa mimi kipindi anabarikiwa kuwa mwalimu, ni yeye ambaye alimwekea mikono ili kumbariki katika kazi hiyo. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye anawahimiza watu sana katika njia za Mungu.
Ah, wow, vizuri sana kabisa. Naamini ya kwamba watazamaji wa Ufunguo TV wanasikia kwamba ni mtumishi wa Mungu anayetembea katika mapenzi ya Mungu, watu ambao atafundisha neno la Mungu la kweli hasa zaidi. Sasa na nataka kujua tarehe, hajatuambia tarehe itakuwa ni tarehe ngapi, kwa sababu tunasikia tu ni Jumamosi, itakuwa tarehe ngapi na itafanyikiwa wapi hasa zaidi?
Semina hiyo itafanyika tarehe 19 ya Jumamosi hii ambayo tuko ya mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2023, na anwani ya kanisani ni 269 katika Rue Dorchester, au kwa ndugu zetu wa Faransa 269 Rue Dorchester.
Ah, wow, vizuri sana. Na itaanza saa ngapi?
Itaanza saa 4.
Saa 4.
Saa 4 za asubuhi.
Ah, vizuri sana. Na eski unajua tuko katika Québec, tuko katika mji wa Canada, mtu ambao wanaongea lugha mbalimbali na mmealika watu wa aina yote.
Naam.
Je, semina itaongozwa katika lugha gani katika siku hiyo?
Semina itaongozwa katika lugha mbili, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kifaransa. Ndio lugha ambazo zitatumika katika semina hiyo ili kuwasaidia wale ambao wanakuja pale wasioongea Kiswahili waweze kusikia kwa Kifaransa na wasioongea Kifaransa waweze kusikia kwa Kiswahili.
Kiswahili. Okay. Sasa kwa yule mtu ambaye sijui anajua Kiingereza tu mtafanyaje?
Kwa wale ambao wanajua Kiingereza ninaamini ya kwamba Mungu anaweza akatusaidia. Wale ambao wanajua Kiingereza, kipindi mwalimu anaongea huku, na si kwa wale wa Kiingereza tu, huenda kuna lugha zingine.
Ndio.
Kipindi mwalimu anafundisha huku, huenda kuna mtu ambaye anajua lugha hiyo, atamkaribia kwenye nafasi yake na kuanza kumwambia kwa lugha ya chini ili naye aweze kuelewa.
Okay. Yeah, vizuri sana kabisa. Na je, unaweza ukatupatia nani program wala ratiba ya siku hiyo?
Naam. Kama tulivyosema ni kwamba ibada au semina itaanza saa 4 za asubuhi katika siku hiyo. Saa 4 ya asubuhi ndo ibada inaanza rasmi. Baada ya hapo kutakuwa na muda wa mapumziko ambao tutaweza kutumia chakula kidogo cha kuchangamsha midomo yetu. Baada ya mapumziko hayo tutaingia katika kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha maswali. Wasikilizaji waweze kumuuliza mwalimu maswali yao, na baadaye ya hapo tutaweza kuingia katika muda ambao tutakula chakula cha pamoja.
Vizuri sana. Na mnasikia watazamaji wa Ufunguo TV, hii ni aliko ambalo linakuja katika siku hii vraiment ya kwamba mkuje msikose. Mnasikia kwamba tutakula kiroho, donc tutapata mafundisho ya mwalimu huyo, donc mchungaji huyo ambaye atatokea katika mji wa Sherbrooke, kuja kutu Drummondville, Sherbrooke, eh? Sherbrooke kuja kutufundisha, na vile vile tutakula kimwili vile vile hasa.
Sherbrooke.
Kwa hiyo donc tuko na mambo yote kwa siku ya leo, ya siku hiyo. Kwa hiyo tunawaomba msikose, na itakuwa vraiment siku nzuri ya kuprofite mafundisho zaidi haswa. Na sijui ndugu Lwabo, Magazine, sijui kama uko na neno la mwisho la kuambia watazamaji wetu wa Ufunguo TV, na sijui la kuambia ambayo itatoka rohoni mwako tu.
Naam, neno la mwisho la kuwaambia watazamaji wa Ufunguo TV na pia wale wote ambao wanatusikia au waalikwa wote ambao wanaalikwa katika semina hiyo ni kwamba Kipindi hichi ambacho kimeandaliwa ni kipindi cha semina, na kama ni semina kuna mafundisho marefu ambayo yanatolewa na ufafanuzi mwingi ambao mwalimu anaweza akautoa. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu ambaye atakuja katika semina hiyo aje na daftari na pia aje na kalamu kwa ajili ya kuandika yale ambayo yataongelewa, lakini pia kwa ajili ya kuandika maswali ambayo atamuuliza mwalimu, ili kwa maswali hayo wale wengine pia ambao huenda hawakuelewa au huenda hawakufafanuliwa zaidi waweze kufafanuliwa kupitia maswali hayo. Kwa hivyo tutawaomba ya kwamba yeyote atakayekuja hapo aje na daftari na pia aje na kalamu.
Vizuri sana. Na hatujaongelea wewe. Wewe ni nani hasa katika hiyo uandalizi wala hiyo organization ya hiyo somo, hiyo nani, hiyo semina?
Na katika semina ni kwa sababu ni sisi vijana ambao tumeandaa katika kundi au kamati la vijana hapa. Mimi ni mwandishi katika kamati hiyo ya vijana.
Oh, wow, vizuri sana kabisa. Nataka Mungu azidi kukubariki na azidi kukutumikisha zaidi siku zote.
Amen.
Basi watazamaji wa Ufunguo TV, tunafika mwisho wa mahojiano ya mimi na ndugu yangu Magazini katika siku ya leo. Naamini ya kwamba mtakuja kwa wingi zaidi. Kwa wewe ambao unaongea Kifaransa tu, donc unakaribishwa. Wewe ambao unaongea Kiingereza unakaribishwa, Kiswahili sijui lugha yote ile unakaribishwa, kwa sababu kuna vipaji ya malugha viko hapa, watakupokea, watakutafsiria. Kwa hiyo ujisikie huru, ujisikie uko nyumbani. Ni kila kijana wa kanisa yote, wa mahali yote, mnakaribishwa zaidi siku hiyo Jumamosi. Naweza kusema ni kesho hapa tu. Sasa kwa hiyo hatuna budi ya kufika mwisho wa kipindi chetu. Mimi ambaye niliye hapa ni Asifiwe Celestin, na vile vile nilikuwa niko na mwaliko wangu ndugu Magazini Lwabosh, na aliyekuwa nyuma ya kamera ni ndugu yangu siku zote Ndanda Johnson, akishirikiana na dada Neema Ruth ambao wanazidi kufanya kazi nzuri. Mkiona tukipendeza ni wenyewe ndio wanaoji okipe na hiyo vitu. Kwa hiyo Mungu awabariki na mzidi kufuatilia vipindi vyetu, mujiunge, mufinye ile kengele ili mpate kupata siku zote ma video ambayo yanayoingia katika channel yetu ya Ufunguo TV. Kwa hiyo tumefika mwisho na tunawatakia usikivu mwema na utazamaji mwema. Chao chao.
Ufunguo TV.